Hello, hello, and good evening from Norway. Good evening from my office. Yeah, mahali nimeketi ni mahali tu nimetoa hiyo video nyingine mtaiona. And I thank God tuko hapa tena, tunashukuru Mungu. So today niko kwa Senior David tena and kuna video nyingi sana sijaweza kuwatch zake hizi, sijui zilikuwa za nduthi nini, hiyo sijawatch hata kidogo. Lakini kuna hii ambayo imeni catch up sana kutoka jana ya huyu msichana ambaye alikuwa Saudi Arabia na amesema amekaa kule miaka 2, lakini akienda pale contract ilikuwa ni ya ile kazi ya nyumba tu, house manager, but alipofika pale mambo ikabadilika. Yes, mambo hubadilika, mtu hajuagi mahali anaenda. Ukishaenda wewe sasa una nini, unaenda mambo inakubadilikia huko, and we are very sorry for that and sorry, sikumbuki jina lako, lakini tuna kuombea, manake kama uliyapitia hayo ama ulipenda we mwenyewe, kwa sababu ulikuwa unafanya hayo na pesa, ati unalipwa 50,000 per month. 50,000 is a very small money, alafu ulale na umbwa, si mambo mazuri. Nimetazama hiyo the whole nini hiyo program yote ama inaitwa program ama hiyo episode ya kwanza mkiwa na bwanako pale hivyo, sijui mlikuwa mnaenda kwa gym, thing like that, and nikawa nina nini ninaangalia and ile kitu ambaye ili catch my nini my eyes ama my listening yani hiyo ya huyu msichana. Unajua kulala na umbwa, wacha tuseme kwanza umbwa wa Amerika, wale wakuagi na bakteria nyingi ama disease nyingi. Okay, umbwa wa ma Europe ya juu huwa wanatengenezwa kama wanadamu, huwa wanapelekwa hospitali almost every month, na hata wengine umbwa zao zikikufa wengine wanaliaga sana na wanaifanyiaga mazishi kama ya mwanadamu kabisa, na wanaitana wengi na wananunua sanduku kama ya mwanadamu, na hata wakati wanamfanyia mpaka hizo ceremony za mwisho ni kama tu mwanadamu, maanake yule umbwa wao huwa anaangaliwa kama kipenzi cha nyumbani, kipenzi cha roho. Hata unaweza stukia tu muone mzungu anakula chakula na pia na kijiko moja, na hiyo kijiko moja umbwa ako hapo anamuliza. Okay, said and done. Msichana wa watu ameenda pale hivyo kweli na amelala na umbwa, hizo ni miaka 2, ni pesa nyingi, 50 times 24 month if that is what she went there immediately na akaanza kufanya, hiyo ni pesa mingi, lakini ni pesa kidogo sana. 50,000 is more money. Bwanako nilisikia akisema mpaka umegwarwa huko kwa mapacha, inaitwa mapaja huko kwa sehemu zako za siri umegwarwagwarwa. Guy, unajua mimi nime nini hivyo mpaka nikaanza kulia nikasema, Guy, watoto wetu kwani wanaenda Saudi Arabia wanaenda kuteseka hivyo? Mpaka nikaanza kusema afadhali mimi vile nilikuwa Kenya nikiwa house girl, nilichapwa lakini si kuambiwa nilale na nini ma animals. Kweli nilichapwa nikiwa house girl sana na mama mmoja tena Mkikuyu mwenzangu alinichapa sana na kuniita ni maskini. Nashukuru Mungu hiyo imeisha na mimi niko hapa. Nashukuru Mungu mahali niko. Hata huyu dada pia itaisha na muombea Mungu. Maanake is not a good situation. You know na? Alafu unaona kama vile nini huyu bwanake pia Huyu dada amekuja one week or almost one week kama wakisema, na kweli bibi yake huyu ama huyu dada anamjali kwa sababu alikuwa anampea excuses nyingi, kwa sababu anajua yeye ameenda akalala na alilala na mnyama, hakulala na mwanadamu, na huyu ni bwana yake mngoje hiyo miaka yote mbili, maanake yeye hakupatikana akiwa na nini chochote kwa simu yake. And then I'm like wow, hata kama amepimwa HIV. Unajua umbwa by the way huwa hawapati HIV. Umbwa huwa hawapati HIV. Kama nyinyi mnajua kama umbwa inaletaga HIV. Umbwa hailetagi HIV. Okay? Umbwa inaweza kukuletea magonjwa yani hizi za nini za kama inaitwa rabies, utuo tu vitu kama utuo, ama unajua kama hii ugonjwa inaitwa gonorrhea. Gonorrhea unajua ilitoka kwa mnyama ikaingia kwa mwanadamu. Gonorrhea. Gonorrhea ilitoka kwa mnyama ikaingia kwa mwanadamu. Alafu chlamydia ilitoka kwa mnyama ikaingia kwa mwanadamu. Okay? So HIV hata wakipimwa, hiyo ni kitu obvious, haiwezi ikakua kwa ule dada. Lakini kuna tugonjwa twingine utu twa wanyama tu inaweza nini. Yani najaribu yani kufikiria, I'm not a doctor but I'm trying to think vitu kama ile sperm ya umbwa iingie ndani yako na inaingia kama sijui kama umbwa ilikuwa inawekwa condom, hapo ndio hajatuambia, atuambie tu vizuri juu sikuona hapo message kusoma yote ndio tujue kama umbwa ilikuwa inavalishwa condom ama ilikuwa ni raw. Kwa sababu kumbuka pia hiyo nini, hiyo sperm ya umbwa ikinini ikienda ichanganyane na yako inaweza nini inakuwa contaminated ama something like that. So unaweza ukapata tumagonjwa twingine yani tu scary scary hivi, but I don't want to say much, but HIV is out of that. Manake animal ni animal. Are you getting? Animal ni animal. Though hata HIV nilisikiaga huko kitambo ilitokaga, HIV ilitokaga kwa umbwa ndio ikakuja kwa wanadamu. Na pia ilitokaga by the way kwa wazungu, kwa sababu unajua wazungu wengine unaweza stukia hata hawana nini, hawajaoa na hawajawahi oa, lakini wako na umbwa, na hizo umbwa wanalalaga nazo. Kuna hata tumama tu wa wazungu, yani tuseme tu like very serious. Kuna mama wengine na ni wazungu, hawana watoto, hawajaioa, okay? Yani hawajaiolewa, lakini wako na umbwa. Na hiyo umbwa kukifika usiku, umbwa ndio inawarambaramba huko chini. Are you getting? Inawarambaramba huko chini na ni kama zinakuwaga pia zimepewa masomo na practice vile zitafanya hizo vitu. So for me, I'm thinking for this lady very much. I know it is very sad. Na pia ndio nimetangulia kusema sorry for her, and it is not funny and it is not okay for someone to go through that. Shida inafanyaga mtu anafanya vitu zingine haungependa. Manake labda yeye alisikia juu pale Saudi Arabia, najua watu wengi wanalipagwa kama 30,000 every month na kazi ni nyingi kabisa, si ndio? Lakini labda yeye akasikia 50,000 imeongezewa kutoka kwa 30 na 20,000 imeongezewa 50,000 a month na kulala na umbwa. Labda akasema, ah, wacha ni sign hiyo contract manake it is okay cause kama they are happy. Because Waarabu ile kitu wanafanyaga sasa na hiyo mapeti zao hizo maumbwa ni wao wakuangalie wewe una umbwa inakufanya, eh?
Yani unalala na umbwa na yeye anaiangalia, yani anasikia vizuri, alafu anamwaga. Okay? Na labda hiyo umbwa pia inapeleka hospitali, labda inapewa matibabu juu maumbwa za Europe ama za huku nini Saudi Arabia maybe zinapewa pia madawa, I don't know. But hata kama hana HIV, and here I'm talking for the boy child and also I'm talking for the girl child. Si makosa yake, ama pia inaweza kuwa makosa yake, manake aliagree kusaina contract akijua hiyo ni kulala na umbwa. But hapa hivi nikiongea kuhusu kijana, this man is okay not to go back together with this lady. And I am saying this kwa sababu hauwezi ukajua nini ingine ambayo itaoccur after that, kwa sababu nimewaambia HIV ni ya wanadamu, okay? Na umbwa ukilala nayo, najaribu tu kufikiria, kuna hiyo sperm ya umbwa, juu umbwa lazima pia imwage, na wewe labda umwage, you understanding? Juu Saudi Arabia kama huyo mtu alikuwa amesaini naye contract, hakuna mtu mwingine alikuwa analala naye, alikuwa analala tu na umbwa. Labda naye alikuwa anamwaga. Sasa zile sperm mbili zikipatana zinakuwa contaminated. So you know. Na mimi nimwambie chlamydia ilitoka kwa mwana, nini kwa mnyama ikaingia kwa mwanadamu. Gonorrhea ilitoka kwa mnyama ikaingia kwa mwanadamu. So hata kama amepimwa na amepatikana hana HIV, anatakikana afanyiwe yani analysis ya mwili yote. Yani afanyiwe yani ile nini, yani kabisa apimwe, yani everything and everything. Everything and everything. Ndio hata yeye mwenyewe akuwe sawa, kwa sababu hata yeye hayuko sawa. Saizi for instance amewekwa kwa kamera, hata huyu mwanaume amwache, kuna vile mwanaume mwingine hata akimuona hata mpenda, kwa sababu anajua kulala na mnyama ni kitu ingine ambayo iko forbidden for everyone, mwanadamu. And now hata mwanaume labda mwenye atamkubali ni yule ambaye hana nini, hajaona TV, hajaona ile mambo ambayo imefanyika, si ndio? So mimi naweza nikasema yani kwa uzuri tu, yani as in if it is possible afanyiwe Analysis ya mwili yote. Juu I think akienda afanyiwe hiyo kwa daktari haita cost ni too much. Na ni vizuri pia kujijua, inakuwaga muhimu sana. It is the same like me, mi nikienda mahali kama Uturuki, nikienda huko Uturuki, labda niende ni labda kuna hizo mashindano zao, nikienda kwa hizo hospitali nifanyiwe hizo mashindano nini na nini, vitu kama hizo, juu nishakuwa Turki mara nyingi sana. So huwa nikirudi nini Norway ninafanyiwa analysis ya mwili wote, inaitwa analysis ya mwili wote. Unaangaliwa HIV, unaangaliwa kitu ingine inaitwa MSRA, yani mavitu nyingi sana, yani mavitu nyingi, kuna mavitu nyingi sana mtu anafaa kupimwa ndio ujue uko sawa kabisa. Na ndio nasemaga ukishajua uko mzima kabisa hautapenda hata kujoke na nini, kujoke na watu tu hivi hivi, watu ambao unapatana tu na uko barabarani, you can't joke with them just like that. So huyu mwanaume ambaye kwa kweli alikuwa amesema atarudiana na yeye akipata ako sawa, lakini hata vile unaona alijua tu huyu mwanamke ako sawa, akasema ai ai ai, hapana. Hata mimi nijue mwanaume wangu, tuseme this is the man I loved so much, and then nisikie alikuwa analala na umbwa, and then akuje akae juu yangu hivi ati nakaa hivi namwangalia, aki nitaona tu ni umbwa. Unaangalia, aki, I'm speaking with the nini, yani with good heart, yani ni vile tu hata wewe mwenyewe unaweza ukaona hiyo kitu.
Just imagine unalala na mtu na unajua alilala na umbwa. Are you getting? Hiyo ni kitu inaweza ikakusumbua sana. Inaweza ikakusumbua sana hata ukiwa umelala, labda ufunge macho. Ufunge macho ndio uweze, kama ni hiyo kuririzi, uririzi kama umefunga macho. Because it is not funny. So kama ni pesa, kama huyo mzee alisema ako na alikuwa ameweka mita 8, amfanyie tu favor, hata kama hatarudi na jua hapo hivyo, mimi siwezi nikamgu. Hata kama ni brother yangu singekubali warudiane na huyu dada, lakini akuwe mpole na akuwe mtu ambaye ako na kindness. Kama ni hiyo mita 8 ampe 400 aweze kujipanga naye huyu ajipange na mtoto, ndio aweze kuangaliwa mwili wake juu that is very important. So huyo kijana, if he happen to see me talking here, mpe huyu msichana hata kama ni hiyo mita 4 na wewe ubaki na mita 4 kama ulisema mlikuwa mna save pamoja, kwa sababu imagine saizi hamrudiani, mmeachana, and then huyu msichana imagine 2 years alikuwa analala na umbwa. Kwa 2 years anakutumia pesa zote. So hiyo pesa pia inaweza kukuangamisha wewe ndugu. Usiwache tu ati huyu msichana atoke hivyo na hana chochote. Imagine alikuwa anafanya hivyo kwa sababu yako na mtoto na anatuma everything kwako. So hii ni kitu ambaye iko na husuni na pia inafanya hata inaweza iko na husuni sana. Usimwache tu atoke tu hivyo, hata anaweza jinyonga ama ajimalize kwa sababu kuna aibu na pia ile kuregret, na pia saizi aone hata maisha yake ni nani mwingine atampenda. So ndugu yangu na Senior David, kama uta happen kufollow up na wao, arudishiwe hizo pesa zake hata kama ni nusu, ndio aweze na yeye kujipanga. Maanake hii ni maisha ambayo iko very tricky. Very tricky sana. Imagine nimemhurumia sana, ndio kitu nimekaa sana mpaka nikafikiria nikasema, he, hii ni mambo ya nini, mambo ambayo inahurumia sana. So anyway, nawalombotofu wote sana na nawapenda sana. Yani nilichukua 3 days ile kupumzika wewe, yani nilikuwa hata sitaki kuona mpaka any video, nothing, nothing. Nilikuwa nasikia kichwa yangu imechoka. Na jana vile tena nilichukua mchana yote kupumzika, juu hata hiyo 3 days nilikuwa nimepumzika. Kuna wengine niliona kwa comment wameniuliza mimi ni mkulima wa aina gani. Mimi si ule mkulima mkulima, lakini niko na farm ambaye huwa ina grow fruit za aina yote, fruit za aina zote ambazo unaenda kwa supermarket unazipata. Na mkienda kwa video yangu kuna video natoaga every year. This year nilikuwa sina time, natoaga video nikiwa huko mpaka niki harvest hizo mafruti. Niko na plum, inaitwa pluma, niko na pluma, niko na apple, niko na zinaitagwa aje hizi gario, niko na nini, niko na yani vitu zote na hizo matunda zote mpaka zile zinaitagwa titebal. Ai, hata sijui na English, lakini niko na all type of fruit. Mkienda kwa hizo video zangu za kama za mwaka jana, kuna video hapo nilitoa, niko na nguo ya red hivi iko hapo hivyo, na iko ndefu sana juu nilitoa kama niko live kwa Facebook. And yani ni matunda fruit ambazo mimi sijawahi panda. Naitaga hiyo shamba yangu Garden of Eden. Garden of Eden manake ni matunda ambazo zinakujaga kila mwaka. Hata maneiba wakikuja, hata wakule aje, hashiishagi. Kwa freezer nimeweka hizo matunda nyingi kabisa, nyingi kabisa, matunda zote zenye unaweza tukatamani. Kitu ambaye hakuna ni mandizi tu pekee, lakini tunda lote unaweza ukatamani liko hapo. Nakumbuka mbali sana miaka kama 7 hivi, miaka kama 7 nikinunua hiyo kashamba hapo hivyo, I was like Huku ni msituni, watu hawapendi nini na nini. And then kulikuwa na kanyumba hapo hivyo, then things just happen like that. Matunda inaanza kuglow, nikasema he, huku nako ni wapi? Saizi kama hii mwaka zimemwagika nyingi huko zote mpaka mapluma. Mpaka mapluma zimemwagika kila everywhere, everywhere and everywhere. Matunda hata zingine sinaga jina, lakini ukienda kwa supermarket kama Naivas, sijui nini zinaitwa kina Nakumatt, utapata hizo matunda zote na ziko bei kali sana. Sasa kwangu zinakujaga blessing from the Lord and I give the glory to the Lord. I don't boast on that. Hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu. So huwa sana sana kama hapa hivi juu saizi ni winter time. Sasa ile kitu nilikuwa nafanya juzi ni ile kutoa hizo matunda. Mkiangalia kwa my community nilituma hiyo picha, ni kusifagia na kustupa mahali kwa shimo hivyo, ndio sioze mahali moja. Juu saizi snow ikikuja zinaweza ikikaa kama matope and it will not look good. You know, snow ni kitu ya white, so hazitakaa vizuri sana zikiwa zimemwagika mwagika huko. So but I give God all the glory. God is good. Nimejibu hiyo kwa sababu kuna mtu ameuliza kama watu wawili watatu. Nasomaga comment zenu zote, everything, sijai kosa kusoma. Na ukiona sija like, sijakupea ile like hapo hivyo kwa comment yako, ni kwa sababu uwaga sijaisoma. Lakini nikisasoma hata kama ni mbaya huwa naipea like, ndio ujue nimepitia na ujue vile umecomment nishajua, si ndio? Akina Walombotof, mlale poa. Hapa kwetu saizi ni 20 past midnight. Good night.